Vipi, mambo ni gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana? Right now ni time ya kuzisaka na kuzisanya popote zilipo habari ili tu kukufikishia mwako kiganjani. Ninayekusogezea sauti na Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Nowadays kijiji cha Bede wamekuwa wana story ambazo zinaendelea kuenea kwa kasi sana hapa nyumbani kwetu, huku ikisadikika kuwa wana Yesu wao kule. Bwana, hii imekuwa ni hatari, watu wanajitafutia lahara. Ai, I said hatari sana. Siku hizi kuna Yesu wa Bede. Sio Yesu kwenye Bible. Noma sana. Yesu wa Bede, na jina hilo bwana lilitokana tu baada ya kufanya design fulani ambayo unajionea hapa kwenye screen yako time hii. Hii picha bwana imegonga headlines sana na imesumbua sana kwenye mitandao ya kijamii na kuleta maswali, tunasema kugonga headlines na kuleta viulizo vya kutosha sana kwenye vichwa vya walio wengi. Nikaona isiwe shida kuwatafuta washirika ambao walitengeneza hii picha. Okay? Nikimaanisha kuwa nimewapata wawili ambao wapo pichani time hii au ambao wapo kwenye hizo picha ambazo zinaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwa spidi ya 5G. Na waleta hapa Alobo Vibes TV, tupate mawili kutoka kwao. Naanza na Vantolo, huyu hapa. Tuanze na idea. Sawa. Idea ilileta nani ya kupiga zile picha?
Idea zote natoa mimi bro.
Okay.
Ya, mimi nawaambiaga na vipaji vingi sana, kwa hiyo hata zile idea waga naachia mimi, nawaambia bana hichi kitu kinaenda.
Okay.
Wanakagua, sema ile photo ina changamoto nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Changamoto zipi ambazo mlikutana nazo kwenye uandaaji?
Kipindi tunaandaa ile photo, kwanza tuliandaa kipindi kirefu, tukasema hii photo ipo siku tutaipiga, tushaiandaa fresh. Kwa hapa nataka tutafute mbao. Mbao sasa tukatafuta, tukabahatisha jamaa fulani ambaye ni fundi, akatuonyesha mbao anayo.
Okay.
Ile tumepanga tunaipiga siku ya Mungu ile photo. Mbao kwanza hiyo siku tukaikosa ikapotea.
Okay.
Tukamuuliza vipi mwanangu ile mbao vipi mbona tuioni? Eti hamuioni mbao? Ya hatuioni. Jamaa mwenyewe akasema sidhani kama itakuwa imeibiwa maana ilikuwa juu ya nyumba. Ikabidi tena tuahirishe. Tulivyoahirisha tumekaa kama wiki nyingine tukasikia eti nimegundua aliyebeba mbao alikuja kuishika kwa sababu alikuwa ananidai. Na tukasema kumbe ni yule. Akasema kwa hiyo nyinyi nendeni mumuombe mtamrudishia maana yeye ameishika kwa sababu ananidai. Ndio tukaenda kuchukua hiyo mbao tukaja tukapiga picha. Yeah.
Yule Yesu wa mchongo vipi?
Yesu wa mchongo yupo na sasa hivi yuko hapa.
Okay.
Yeah, yule ndio tulikuwa tumemwandaa, nilionaga nimwandae yeye. Nikamwambia wewe ndio utakuwa sema sasa hapo kwenye hilo kusema Yesu sasa ndio lilikuwa lingine changamoto. Maana ili tupige ile foto tulikuwa tunauliza watu.
Okay.
Tulienda kwa kameramani wa kwanza ambaye tunamkubali pale Beda anaitwa MK. MK tukamwambia bro hii foto ndapiga. Bro akapiga hii foto sasa nikapiga hata mnipe 50,000. Yani hapo mnakufuru Mungu.
Okay.
Tukamwambia bro hatukufuru, mbona tushauliza wachungaji ambao wanavielewa. Wametuambia hiyo foto, yani wakatuambia wakatuingia za kwenye Biblia. Eti sijui ile sehemu ya msalabani pale ule mlima walikuwa wanahukumu watu wenye makosa mbalimbali, sio Yesu tu. Maana pale kulikuwa mwizi, mchawi na Yesu. Tukamwambia kwa hiyo si tutapiga basi, hatutapiga kama Yesu, tutapiga kama mwizi.
Okay.
Hata yule jana nilikuwa nimemwambia tutafute plante. Nikamwambia vya plante tuviache. Wewe piga kama mwizi bila nywele zile za Yesu acha.
Right.
Ya ndio maana tukapiga bila hiyo plante na tulikuwa tushaiandaa kweli.
Okay.
Ya.
Ugumu ulikuja wapi pale labda inapo ili maana kuna sehemu niliona damu nikaona msumari, sawa. Kwenye uandalizi wa mkono pale uonekane kama umepigiliwa na msumari. Ugumu ulikuwa sehemu gani? Alipigwa msumari kweli au kuna mfumo ambao ulifanyika?
Hajapigwa msumari, ile ni rangi tumepaka pale. Tumepaka pale rangi, misumari tukachukua ndio. Na lile shoka pale nililotumia ni kwamba nyundo tulikosa na yenyewe. Kulikuwepo changamoto nyingi, nyundo tunaitafuta wakati ilikuwa ndani kakosekana. Kabidi nichukue kale kashoka maana kenyewe kako kwa mfumo wa nyundo.
Okay.
Kabidi nitumie kale.
Right.
Yeah.
Tuongelee pia mavazi ambayo mliyatumia mle ndani, sawa? Nini ambacho kimedesign mavazi? Maana pale niliona kama maboxi sijui nini. Mlitumia nini na nini na nini kukamilisha mavazi ambayo mliyatumia kwenye ile picha?
Mavazi nimetengeneza mimi.
Okay.
Nimetafuta maboksi nikachukua, nikakaa, nikachukua gundi, nikashona zile boksi kama kofia. Vile viduku vya juu nikapaka rangi nyekundu. Ndo na zile za chini nikawa nimezikata vizuri, mtu anafunga kamba.
Ya, nikamwambia hizi vaeni, afu hivi vitambaa vyekundu hivi tukachukua kitambaa tukakichana chana ili wavae hivi.
Right.
Ya.
Kwa haraka haraka ile location au picha ambazo mlizipiga pale, sawa, ziligharimu kiasi cha shilingi ngapi?
Naweza nikasema ni 8,000 picha 4. Ya.
8,000 picha 4.
Ya, tutumie 8,000.
Gharama ya mavazi yale nini, maboksi kukusanya nini na nini, yani kila kitu jumla, yani kucomplete ile picha, gharama ilidondokea bei gani?
Ya, yale maboksi tulikuwa tununua boksi moja jelo, vitambaa ndo tulinunua mita 4, tulizinunua kwa elfu, najua mita moja inakuwaga ni 6,000 hivi kama sikosei. Ya, maana kuna jamaa ambaye ni fundi cherehani alituleteaga kile kitambaa. Meneja wangu ndo akampa hela.
Okay.
Ya.
Baada ya zile picha kuanza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuwa picha ambazo by the way ziliwagusa watu wengi, sawa, watu wenu wa karibu walikuwa na kauli gani kwenu?
Watu walikuwa wanatuita tu Yesu, aliyemuua Yesu, aliye sijui Yesu yule pale, Yesu wa Bede, mambo kama hayo. Ya, na kipindi zile foto natoka kuzichukua, niliendaga usiku naenda kuchukua foto. Kwa bahati mbaya tena simu ikaanguka chini ikapasuka. Ikabidi tena, maana tulikuwa tumemwambia director, bana hizi foto tunaachia leo mida ya saa 6 hivyo nimezichukua saa 3. Akasema mnaachia leo basi mkiachia mtanipigia. Nimefika nyumbani simu ikaanguka chini, ikawa imeleta mstari, ikazima. Ile muda tunaiwasha simu, simu tena tukakuta imejiformat. Tukasema hapa tunafanyeje? Ikabidi tena tuende kwa wale mafundi ambao wanajua kuvitoa vile vitu vya nani vya wifi. Wakanitolea navyo, kuangalia foto hamna. Ile tunaingia mtandaoni siku ya pili tukakuta foto zishatambaa kila sehemu wakati sasa hatujaposti. Wakasema mbona foto zimepostiwa vipi? Nikamwambia huyu director alikuwa amesema kwamba ataposti. Ya, kwa hiyo ndo ameposti. Ndio maana zile foto hadi sasa hivi hazina quality nzuri kwa sababu watu walikuwa wanazichukua chukua Facebook tu.
Okay.
Ya, ambazo mimi nilikuwa nimechukua OG zilikuwa zimefutika.
Yeah.
Ya.
Okay. Poa. Lakini pia tunajua mtu unatoa ili upate, sawa? Na umedai hapo mlinunua vitambaa vile vya 6,000 6,000, vitambaa vinne sawa na 20,000 na 20,000 na ngapi? 24,000, sawa, vitambaa vinne. Okay, lakini pia ukadai kuwa kuna 8,000 ambayo mlitumia kwa kwenda kuzikomboa zile picha, inakuja kwa 32,000 kama sikosei, sawa? Zaidi hapo najua kuna gharama zingine ambazo mlizitumia 200, mia ngapi zile 500 za kununua gundi nini, masuala mengi mpaka kuja kukamilisha picha, sawa? Zile picha mnapokuwa mshazipewa, nini faida ambayo ninyi mnaipata? Kwa kuwa tunajua mnatoa pesa. Je, zile picha zinawaingizia kipato?
Zile foto tunalipwa kwa mtu ambaye anajisikia, madogo mmeoa sana, chukueni hii hapa ya soda. Ya, sema kuna rafiki yangu ambaye yuko Ulaya ndo ambaye waga na waga namwambia, eba nimeandaa foto fulani kama hii, unaonaje? Yeye mwenyewe akijisikia sasa anaweza kutuma hela fulani. Ya, na isitoshe tena tuna CEO wetu ambaye anaitwa Bullion Vani. Ya, yeye ndo ambaye na yeye wakati tunamshirikisha. Sema kwa ile foto ya kupiga. Ya, maana na yeye mwenyewe alikuwa ameogopa, akasema hii foto mimi siwezi nikapiga. Tukamwambia bro, piga hii foto ni kali. Akasema eti mimi nishaogopa, sijui yule director ameniogopesha bani. Nyinyi nendeni mpige. Manager akatupatia hela kila kitu fresh, tukashuka zetu. Tukachukua madogo wengine wa ngapi watatu, tukaingia nao mzigoni. Ya, sema gharama nyingine ni kukodi kodi vile vimbao tu, maana na ile mbao tumekodi 5,000.
Nina imani umempata vizuri na kumsoma vizuri Vantolo. Baada ya Vantolo namleta sasa Yesu Abede. Hii noma sana. Jina lina ukakasi kutaja, lakini anakuambia yeye haikuwa nia yake kuwa Yesu Abede, kwa kuwa pale msalabani alikuwepo Yesu, alikuwepo mwizi pamoja na mchawi. Kati ya mchawi na wizi, yeye amechagua kipengele chake maalum ambacho aliigiza pale, lakini hakuwa amelenga kuwa Yesu, kwa kuwa pale pichani walikuwa wameplani ndio awe ni Yesu, kwa kuwa walitafuta nywele zile nini, lakini wakaja wakagundua hapa tukifanya hivi tutakuwa tumefanania kabisa. Kwa hiyo ikabidi wa cancel ule mpango wa kuweka nywele zile za kufanania kabisa. Okay, wakaona no, hatuwezi tukaigiza tusije tukapata laana bure. Unajua mambo yamekuwa ni mengi sana, na mpaka sasa hivi kuna watu baadhi ambao wanawalaumu kwa kitendo ambacho walikifanya kwa kutengeneza zile picha. Namleta hapa Yesu wa Bede. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Yes bro.
Mishe zinaenda kama kawaida?
Ah, mishe ziko poa tu niseme hivyo bro.
Okay. Kwanza natamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Playboy Mabrandi.
Okay.
Ya.
Playboy Mabrandi.
Yes bro.
Siku hizi kijijini kwenu wanakuita Yesu Abede.
Yeah, Yesu wa Bede ndo wanasema.
Poa. Wanapokuita Yesu Abede, we ni picha gani ambayo unaipata?
Niseme kwamba mimi ni kitu ambacho nimependa kweli, lakini waga nawaambia mara nyingi wasinipange jina kama hilo la Yesu, maana ni jina kubwa sana ambalo sifananishwi na Yesu mimi. Yes bro.
Na unahisi unapewa jina la Yesu lakini jina halikufanani, au sio?
Yeah, ndio hivyo. Yeah.
Poa. Natamani kujua pia changamoto ambayo ulikutana nayo, maana wewe ndo ulifungwa pale msalabani, lakini pia kukawa kumefanyika mfumo fulani wa kuweka misumari pale ionekane kama umepigiliwa misumari, lakini natamani kujua pale ambako walikuwa wanainua ule msalaba wakati ambao waishakufunga pale kwenye msalaba, sawa, ugumu ulikuwa wapi kwako? Yani umefungwa kwenye msalaba alafu wanakuinua watu ambao wapo nyuma yako.
Yeah, niseme kwamba ugumu umetokea pale nilipoinuliwa. Mikono nilihisi kama nataka kukatika hivi, maana nilikuwepo juu sana, alafu isitoshe ni kwenye mlima.
Okay.
Kwa hiyo nimehisi kama yani nimepitia mengi tu pale kiufupi. Yeah.
Okay. Poa. Na jambo lingine, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na wanamitindo ambao by the way walitokea kuzipenda zile picha, una lipi la kuambia?
Cha kusema tu wazidi fuatilia channel hii, maana inadondosha mawe makubwa sana na wazidi kusubscribe.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Wakati ambao mlianza kuandaa ile location, sawa, wewe ndo walipendekeza tu moja kwa moja, inatakiwa Yesu awe fulani, au kulikuwa baadhi ya watu ambao walipendekezwa kana mimi siwezi nikakaa hapo bwana, mimi nitakimbia?
Yeah, kweli alikuwepo mtu ambaye alikuwa anapangwa ila aliogopa, maana ni vitu ambavyo kwa vilikuwa vinatisha. Ya hadi cameraman ambaye tulikuwa tunampanga ambaye ni MK Studio pale Bede, najua wengi wanamfahamu, alikataa kupiga hiyo picha, ila tukaona sio mbaya, tukamshirikisha MZ, akasema madogo, mimi nitawapiga picha, maana mimi nafanya kazi, siangalie eti hivi na hivi.
Okay. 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 Right.
Ndio nimekwenda kupiga picha, lakini nilikuwa naogopa sana kupiga ile picha, japokuwa mnaiona vile, ila nimepitia mengi sana.
Right.
Ya, nimepiga picha kwa kujiamini tu, kusema acha nipige tu ili mradi nijulikane.
Yeah. Right.
Kwa ndo nimepiga ile picha vile bro.
Okay.
Yeah.
Na baada ya zile picha kutrend kuingia mtaani, ziligonga sana headlines na kuleta maswali kwa watu, sawa? Labda wazazi wako au watu wako wa karibu walikuwa na kauli gani kwako baada ya zile picha kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii?
Niseme tu kwamba wazazi wangu wananishauri, mtoto wangu, picha kama hizo usio unapiga, maana ni kama vile watu watakuelewa vibaya, watasema kama unajifananisha na Yesu.
Okay.
Lakini mimi sio hivyo, maana pale msalabani kulikuwa watu watatu, mwizi, Yesu na mchawi.
Okay.
Kwa kama nikipiga ile picha ni idea ambayo imepangwa na wana mitindo HD, ndio maana nimepiga ile picha bro.
Right. Okay.
Yeah.
Nina imani umempatapata na kumsoma vizuri Yesu Abede. Una mtazamo gani hapo sehemu ya comment kwa vijana wetu hawa? Lakini pia una mtazamo gani kuhusu issue ambayo by the way kila mtu ana ya kwake ambayo anaiongelea. Kuna baadhi ya watu ambao wanadai kuwa hii ni lahana, okay, na wengine wanawaambia kuwa hii ni creativity. Unaona, ni idea tu ambayo vijana walipata, wameona wapige picha za namna ile. Wewe una mtazamo gani hapo sehemu ya comment? Je, vijana wapo sahihi kwa picha ambazo walizipiga au ni kutafuta lahana? Mimi naitwa Mwanambuka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, nikukumbushe tena, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Hapa ni nyumbani kwetu. Hapa tunasema ni fahari yetu. Tunapenda sana.